Spotlight.
Guys, mishe zinaendaje? 2024 mnaionaje? By the way, ndo siku ya tatu leo toka tumeuanza mwaka eh. So we are still good, tuko na energy, tunajitahidi kwenda na mwaka, alafu tunazidi kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba huu mwaka uende vizuri, si ndio? It's that time ambayo tunakutana kwenye Spotlight kama kawaida kuanzia 12 kamili jioni kwa ajili ya kuwa na kile kitu special ambacho nimewaandalia. I remember niliwaambia since 2023 kwamba kuanzia tarehe 25 ya mwezi wa 12 mpaka tarehe 5 ya mwezi wa kwanza kutakuwa na special episodes ambazo zitakuwa zinakurukia kwenye TV yako kwa lengo la kuhakikisha ya kwamba unapata clear picture namna ambavyo 2023 ilikuwa, lakini pia unapata clear picture namna ambavyo game itakuwa kwa mwaka 2024. So tulikuwa na special editions mbalimbali, tulikuwa na wasanii wa Bongo Flava, tulikuwa na madancers, tulikuwa na mavixen, tulikuwa na wasanii wa hip hop, tulikuwa na influencers wa TikTok, tulikuwa nao wale stars ambao wamefanya vizuri kwa 2023, na episode ya leo ni special edition kwa ajili ya comedians. So leo ni comedy edition. Expect kucheka sana kwa sababu mtu ambaye tuko naye humu ndani hata akizungumza kawaida it's obvious lazima utacheka kwa sababu comedy iko kwenye damu yake, anakuambia iko kwenye vinasaba vyake. Anyways, niko na the one and only Kipotoshi, mmoja kati ya jamaa ambaye anakubalika sana especially kwenye engo ya stand up comedy. Anafanya vizuri sana, ni mtu ambaye at the end of the day lazima tumpe sifa zake kwa sababu huwezi ukataja wale stand up comedians wakali alafu ukaacha kumtaja. Sikupambi kwa sababu wewe ni mwanangu, nakwambia tu ukweli.
Sawa sawa, asante sana.
Mzima.
Niko vizuri, asante sana.
Karibu sana bwana. Kwa mwanangu ukaona uvae blue ile si kijani blue. Ni kijani blue, kijani.
Mm.
Ili wewe ung'ae kwenye set kuliko mimi.
Eh. Sasa sikujua ni mavazi tu ambayo tuna nanili, basi tukija kutokea hapa inatosha. Hata asante asante, Mungu ni mwema.
Anyways, mnyama karibuni sana bwana. Karibu sana bwana. Okay, mwaka 2023 ulikuwaje kwa upande wako kwenye upande mzima wa comedy?
Ulikuwa vizuri. Tunamshukuru Mungu na tunaenda kumaliza vizuri, kwa sababu ukiacha kwamba na perform kwenye stage ya watu baki, lakini nilikuwa nimepata pia madili mengi mengi sana kuperform.
Okay.
Yes, mpaka kwenye hizo tuzo kubwa kama za TMA, Tanzania Music Award, sijui tuzo za filamu, kuna yani tuzo nyingi nyingi ambazo zimefanyika Tanzania niliperform, lakini pia nilitoka nje ya mji wa Dar es Salaam kwenda kufanya huko. Kwa hiyo ni mwaka ulikuwa vizuri sana.
Kwa kweli, it's a blessing.
Yes.
Sasa huu ni mwaka mpya 2024. Leo ni siku ya tatu tu tangu tumeingia kwenye huu mwaka. Mimi natamani uniambie kwanza hivi hivi mwaka mpya uliupokea? Jua tarehe 1 nikukutana mwanangu.
Ah, sawa, niupokea vizuri sana. Ah, yeah, hamna.
Kwa hiyo kutuambia ulipokelea wapi? Ulikuwa kanisani kwenye mkesha, ulikuwa club na wana, ulikuwa na house party, ilikuwaje?
Okay, hapana, mi kawaida yangu Christmas na mwaka mpya wanasherehekea Kyela.
Okay.
Yeah, kwa hiyo inakuwaga vizuri zaidi nikisherehekea nyumbani. Kwa
Unajua ukikaa da hapa wauni utamaliza mwaka vibaya.
hiyo mi najisikia furaha kwa sababu kila mwaka mpya lazima nisherehekee nikiwa nyumbani.
Okay.
Haijawahi kuwa mbaya kwa kweli.
Okay, that's amazing.
Yes.
Sasa nataka nikurudishe 2023 ambapo ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walishiriki kwenye jukwaa ama performers kwenye jukwaa la TMA 2022 ambayo ilifanyika 2023. Ukiwa ni mmoja kati ya comedian, nafikiri ilikuwa ni mara yako ya kwanza kupata nafasi ile, si ndio?
Okay, kwenye tuzo
Yeah.
inaweza ikawa ilikuwa mara ya kwanza, mara ya kwanza, mara ya pili nakumbuka, kwa sababu nime perform kwenye majukwaa mengi makubwa. Kuna nanili moja nimesahau zilikuwa ni tuzo za nini, lakini nilishiriki.
Okay.
Ila kwa zile ilikuwa ni mara ya kwanza, okay, ilikuwa mara ya kwanza.
Tuzo za TMA, yes.
Watu walikuwa ni wengi sana, kwa hiyo ilikuwa ni moja ya show yangu kubwa sana ambayo pia ilinipa experience nyingine kabisa, kwa sababu unaona stage wanakuwekea mbali kidogo na audience. Sisi tumezoea audience inakuwa karibu karibu hapa.
Unawapata.
Alafu ile pale watu wengi wanakuja kwa ajili ya kuangalia tuzo, sio kucheka, alafu wengine wako na viongozi attention pale.
So kucheka.
Kwa hiyo ilikuwa jukwaa gumu kidogo, lakini tulipambana nao.
Okay. Mimi natamani niambie ulipopata hizo taarifa ilikuwaje kwa upande wako? Zilikuja zikiwa na uzito gani? Ulizichukulia ukubwa kiasi gani kwa upande wako?
Alafu mimi huwezi amini, nilikuwa sijaichukulia kwa ukubwa sana, kwa sababu nilikuwa nimepigiwa simu, nilikuwa naenda kwenye show na Eliud kama si tulikuwa tunaenda wapi na Eliud siku hiyo? Nilikuwa niko Dodoma. Tumekula gari, tumejificha ficha, si unajua mastaa tena, alafu hatujapanda ndege, sijui ilikuwa ni safari ya wapi. Tulikuwa tunaenda Dodoma, yes. Tulikuwa tunaenda Dodoma bungeni kama sikosei.
Ehe.
Yeah.
Kama haikuwa show Dodoma basi ilikuwa show ya bungeni. Kwa tulikuwa naenda Dodoma, nilipofika Morogoro nikawa nimepigiwa simu kwamba bwana tuna tuzo hapa nini. Sasa kilichoniuma zaidi ni kwamba wakaniambia ni tuzo za hizi za serikali ndo wanaandaa, tunajua budget nini. Yaani walikuja kwa kunizofisha kwanza. Alafu nikataja pesa ambayo walikubali haraka haraka, iliniuma sana baadaye.
Kwa ukajuta tena.
Yani mimi nikajua labda kama hawana hela, lakini nilipoenda kuangalia jukwaa hapa siku ya setup ndo nikajionea da, kumbe ile hela ambayo nilihitaja ile.
Utakitaja milioni kadhaa hapa mwezi.
Kainaniuma sana, lakini mimi nilikuwa nimeichukulia tofauti, lakini siku ya setup ndo niliona ukubwa wake ile nanili.
Okay.
Yeah.
Okay. Basi sawa, lakini natamani pia uniambie sasa baada ya kuperform kwenye lile jukwaa ukakutana na audience ambao sio audience uliozoea, kwa sababu unajua umeshazoea ukienda kwenye stand up comedy mfano watu baki, au umeenda kuperform kwenye special ya kwako au whatever, unakuwa tayari unajua kwamba wale watu wamekuja kucheka. Sasa kuchekesha watu ambao hawajaja kucheka, how hard was it? Na experience ilikuwaje pia?
Ilikuwa ni ngumu kidogo, lakini haikuwa ngeni kwangu kwa sababu mimi niliwahi kufanya hivyo kwenye baadhi ya show mbili nyuma. Kama ilikuwa mwaka juzi sikosei, niliwahi kufanya kwenye nanili, kulikuwa na event moja ilikuwa inaitwa The Orange Concert. Kuna nanili wanaandaa, lakini pia ilikuwepo nyingine ilikuwa inaitwa, ilikuwa ni nanili kubwa pia, tuzo kubwa ni okay, Malkia wa Nguvu, watu walikuwa ni wengi sana, jukwaa ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo ile ndo ikawa imenifundisha kitu. Kwa hiyo hata pale nilipoenda siku ile
Uko na experience tayari.
kidogo kwamba bwana hawa watu ni tofauti na wale ambao wanakuja kwenye show zetu. Kwa hiyo usinyoke tu ukaanza kumsema Venance au ukaanza kumsemea Vunjabei au Eliud.
Eliudi.
Unaweza ukatoka hapa tupu, watu hawamjui Venance, kwa hiyo hawamjui au nanili Jube.
Watu hawamjui Eliudi, okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kipya tunapambana nacho, lakini ni stage ambayo sio kwamba eti hata ukifanya mbili tatu haizoeleki.
Okay.
Hata juzi nimeenda hapo wakati mwaka unaelekea kuisha, kuna show nilipata nyingine, palikuwa ni hizo tuzo za nini za filamu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo wao kila siku wanabadilika kwa sababu si unajua ile lazima wafuate protocol, serikali wawepo, sijui nini, wamealika watu wengi wengi na wasanii wanakuja pale. Kwa hiyo msanii aweze kuanza kucheka ovyo ovyo, unajua analinda brand, kwa hiyo wanakukaushia wasanii wa Bongo Movie
Wanakununia.
na Bongo Flava wanakuwa hapo hapo, wana mabouncer, wana wengine machawa wao pembeni. Kwa hiyo inakuwa ni audience ambayo imechanganyikana, ni ngumu sana kuichekesha lakini unapambana nayo. Kwa hiyo ukiona kuna watu wawili wanakusupport hapo, au unawakomalia, unachekesha au unashuka.
Okay. Okay.
Yes.
Lakini pia ni mwaka ambao ulifanya special mwaka jana, ulikuwa na special yako. Mimi natamani uniambie mwitikio ulikuwaje? Wale watu ambao walikuwa wanakuhype kwamba okay, tukusupport, andaa cha kwako bwana, unaweza ukatoka hata watu baki hapa na tukakusupport. Walijitokeza au mapokezi yalikuwaje
Moja ya vitu ambavyo na washauri hata vijana wenzangu ni haya mambo ya makundi haya kwamba tutakusupport wewe, unaweza kaondoka hata watu baki ukajitegemea. Ni kitu kigumu sana kwa sanaa yetu ilipofikia, ni ngumu sana. Lakini kwa upande wangu ile show, namshukuru Mungu watu waliokuja walikuwa ni wengi. Sikupata hasara kusema ukweli. Kwa ilienda vizuri, watu walijitokeza kwa wingi licha ya kwamba sikujaza kwa ukubwa huo, lakini walikuwa ni wengi. Na sidhani kama kuna mchekeshaji ambaye kuandaa event ya kwake peke yake akajaza watu kama vile.
Of course una watu wengi sana KIPOTOSHI. Hivi unaweza ukatupa siri kwa sababu comedians wenzako of course wako wenye talent, hatuwezi kusema kwamba ni wewe mwenyewe mwenye talent, wako wenye talent sema mmezidiana talents.
Ya, ni Mungu ni mkubwa.
Sasa wewe katika kitu ambacho unasifika ni kwamba una watu. Yaani kiasi kwamba tukienda kwenye event afu tukasema tusimamishe watu wa KIPOTOSHI ni wengi sana. Uko na watu wengi sana. Wale watu ni watu ambao wametokea wote Kyela huko mkoani kwenu, au ni watu ambao umewatengeneza kwa njia gani? Unaweza ukawapa wenzako siri pia namna ya kugenerate kijiji chao, kwa sababu kijiji chako mwenyewe.
Sasa ningeanza kuwapa mipango hapa, naweza kachukua mpaka kijiji changu tena. Nikabaki na wilaya tu. Lakini mimi bwana hata sijuagi ni kwa nini, lakini mimi namshukuru Mungu kwa sababu naishi vizuri na watu.
Okay.
Yani mimi mpaka uwe umegombana na mimi kwa kweli, unakuwa tumefikia sehemu mbaya sana.
Okay.
Lakini pia nina tatizo langu moja. Yaani tunaweza tusigombane kwa vitu vikubwa, lakini kuna kitu kidogo unaweza kukifanya wewe usitegemee kama mimi nitachukia.
Okay.
Hicho kikanichukiza. Lakini mimi naishiki vizuri. Mimi sinaga hiyo roho ya kukunja hiyo kwamba sijui kuvimbiana wewe msanii. Mimi naishi vizuri na kila msanii. Na watu, yani nina watu ambao naishi nao vizuri. Yaani wewe ukinichukia mimi kwa kweli labda uwe na sababu yako tu.
Umeamua tu.
Lakini sinaga noma sana na watu. Kwa hiyo labda ikawa ni hiyo tu. Yaani mimi sina roho ya kukunja.
Okay.
Unaona mimi niko na nanili na Eliud karibu na Venance.
Na Venus.
Naona Eliud anapata mashavu mengi kuliko mimi.
Yeah.
Lakini mimi sijawahi hata kuumia hata siku moja leo, kwa sababu naamini kuna siku na mimi nitatoboa.
Kuona wivu. Okay.
Kama hivi mwenzangu sasa hivi yuko wapi? Kwa kuna yani, alafu mimi nakuaga niko Fresh tu.
Yaani uko na moyo safi tuseme.
Naamini hicho ndio kitu ambacho kinanisaidia sana kuishi vizuri na watu.
Okay. Kabla sijaja kwenye swala la ukaribu wako na Fred ulianzia wapi, kwa sababu najua watu wengi wanajiuliza. Mimi natamani kwanza tubaki hapo kwa Eliud kwanza. Kwanza kwani unamuoshia sana Eliud Instagram na WhatsApp kutokana na nguo zake za kung'aa anazozivaa?
Yule hajabadilika kidogo, ni Mnyakyusa ambaye kwa kweli anatuangusha sana sisi wenzie kwenye uvaaji.
Ina maana Eliud huaga ni sio kwenye kushuti tu, hata kwenye maisha ya kawaida anavaa vile.
Hata kwenye maisha ya kawaida, hata mkienda kununua nguo, kuna watu wanakuambia bwana, piteni dukani kwangu pengine. Yaani yeye nguo anazochagua unaanza kujiuliza kuna mtu anampelekea anaenda kuvaa yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni vitu vya ajabu sana ambavyo yeye anavichagua kwenye masuala ya mavazi.
Okay. Na
Unaweza kuna nguo tunaenda kushoot hizo hizo tunatoka nazo hapo abadilishi, tunaenda kula, tunaenda wapi, yuko na hizo hizo mpaka kanisani. Kwa hiyo yani yeye kwenye swala la mavazi naona amejipata kwa upande wake.
kuvaa nguo za njano za orange.
Kama ile suti sasa kilichokuja kutokea wakati anaanza kushiriki Cheka Tu, ilikuwa ni finali, sijui nusu finali hiyo, alishonewa hiyo suti. Kwanza akushonewaga ile alienda kuchukua tu Kariakoo huko, kachukua kavaa, red carpet kapita nayo. Sasa yeye akajua amependeza, alipoposti kwenye page yake ndo akaanza kumsema watu. Sasa alipoona kumbe nguo sio nzuri, akaanza kushutia matangazo.
Ilionekana kama ni content.
Eti kwamba ni content, wakati ni nguo ambayo alinunua kwa moyo wote na alivaa kwenye event kubwa kabisa, lakini sasa hivi anaifanyia vituko.
Marafiki wa aina ya kipotoshi sitaki. Watu wakuja kunizalilisha kwenye TV sitaki kabisa.
Hamna, ni ukweli tatizo sasa ile. Hata yeye mwenyewe unaona sasa hivi anashutia akina nayo sehemu yoyote. Tulipoenda bungeni walimzuia pale mlangoni wakasema kabadilishe nguo. Ili uone sasa kwamba yeye eti anaita vituko mpaka sehemu za serious. Tulienda naye Dodoma ile. Ndio akaenda kuvaa nguo, tukafika tena bungeni, viti vya bunge vinafanana na suti yake. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwenye kuchagua nguo hawezagi kwa kweli. Hilo tu.
Inabidi tumtafutie designer. Inabidi tumtafutie designer.
Na sidhani kama atakubali sasa. Lakini Mungu ni mwema sasa hivi kampata mtu wake, kuna mmoja anamvalisha suti.
Haki ya Mungu wala. Anyways. Okay. Yeah, naona utofauti hata nikikutana naye kanisa. Unajua mimi na tunasali kanisa moja, anasema utofauti, yes.
Suti kuna mtu anamvalisha anavaa vizuri, lakini kwenye haya mavazi ya kila siku haya ndio shughuli iko hapo.
Anapenda nguo za kung'aa.
Juzi alivaa ile, kuna nitakutafutia picha hapa. Kanunua shati la wale marefa wa mieleka. Na nili ana watu ambao wanakujaga sehemu ambako nashinda wanajua.
Haki ya Mungu, ile unajua nyinyi bana Eliud. Hapo hajaanza kumzungumzia bwana Venus. Anyways, tuachane na Venus na Guru, lakini mimi natamani uniambie pia mwenzio kaingia kwenye masuala mazima ya kuigiza. Tunajua kwamba wewe uko na talent, lakini una cover tumekuwa tukiziona mmenyoshana bastola, sio mnatengeneza movie gani ninyi ndugu zangu? Kama unaingia rasmi kwenye mambo ya kuigiza au ni content ya comedy?
Amna ile content ya comedy. Tunajaribu kuifanya zile movies za zamani kwa sasa hivi, yani kwa muda wa kawaida tu, lakini pia ile nyingine ambayo tumenyoshana bastola, hiyo ni event yetu ambayo tunaifanya Januari. Yes.
Okay, basi jamani mwingi sana. Lakini natamani pia nijue, unajua kunakuwa na pressure nyingi kwamba either Eliud atoke Cheka Tu aje Watu Baki kwa sababu mna kombo kali sana, au wewe utoke Watu Baki uende Cheka Tu ili mkaungane, au mtoke wawili muende mkatengeneze platform yenu.
Kundi letu.
Sasa katika idea hizi ni zipi ambazo zishai ku cross your mind?
Mimi sijai kufikiria yote, wale Eliud yeye hajai kufikiria yote.
Okay.
Ingawa watu wananiambia bwana mshawishi Eliud aje huku, aje watu baki, na wengine wanasema itabidi tu wewe pale, yani uondoke uende Cheka Tu kule sasa hivi.
Aje Watu Baki.
Yani wanajaribu kutengeneza hivyo vitu. Wengine wanasema mkiunda kundi lenu mkajitoa, au ndo nataka kutuponza sasa.
Wanataka wapoteze kwenye ramani.
Ya, kwa hiyo hamna mimi ambao nafikiria wale Eliud hamna ambao nafikiria. Mimi naamini biashara yetu iko hapo.
Okay.
Mimi nibaki watu baki, Eliud abaki kule na kufanya. Tukiwa na jambo letu tunakutana, tunafanya, tunarudi kwenye platform zetu.
Okay.
Labda mabosi wao Koi na Kisoli watufukuze au waone hapa madogo sasa sawa.
Wafukuze.
Mbona kama anatengeneza kitu chao kimya kimya. Ya, lakini mimi upande wangu kuondoka haupo, na Eliud nikiongea naye anasema hana mpango wa kuondoka.
Okay. Okay.
Yes, kwa sababu ile ni platform ambayo inamlea na mimi huko. Na watakuwa ni watu wa ajabu kama wataamua kufanya vitu kama hivyo, kwa sababu tunaona kuna watu kadhaa tu wapo kwenye hizo media zao, lakini wana online TV wanafanya vizuri, maisha yanaendelea pale, ni kama nyumbani.
Yeah. Yeah. Okay.
Muda ukiona umekuwa sasa unaweza kaondoka hivyo, lakini kwa sasa hivi bado sana.
Okay. Basi bado ni watoto wa nyumbani kabisa tuseme.
Bado.
Anyways, mimi natamani pia tuzungumzie ukaribu wako na Fred Vunjabei kwa sababu watu wengi wanaona una ukaribu naye kwenye show zako. Nakumbuka kuna episode ya Watu Baki haukusema joke yoyote, ulimpigia Fred simu, ukafanya show ukaua ukaondoka. Yaani like muda wako ukaisha kwa kumpigia simu tu akakupa hela basi. Nakumbuka hiyo episode. So hebu tuambie ukaribu wako na Fred ulianzaje na ulikuwaje mpaka mkawa this close right now?
Kwenye kuna show alikuwepo, event moja ilifanyika hiyo ya Malkia wa Nguvu. Yeye alikuwa ni mmoja wa watu ambao wamehudhuria siku hiyo. Mimi wala nilikuwa sina nili, sijamfollow hata kumfollow, yani simfuatilii sana, ingawa nilikuwa naona tu biashara zake. Na yeye alikuwa nijui. Sasa hiyo show tulikuwa tunafanya mimi na Max. Ya, alianza yeye Max akapiga, nikaenda mimi nikafanya. Alafu baada hapo nikampandisha tena Max. Kwa yeye niliona baadaye YouTube kwamba ni mtu ambaye alicheka sana kwenye ile show.
Okay.
Ya, niliangalia YouTube, nikaangalia, nikaona kumbe alikuwepo, alienjoy. Sasa tokea hapo mimi nilikuwa sijui kumbe yeye alikuwa amenifollow tokea ile siku. Nilikaa kama miezi miwili.
Kuja kujua.
Alafu mimi hata sijui chochote. Sasa kuna siku nilikuwa nimepost na nili kitu Insta story. Nikaona naye ni miongoni mwa watu ambao wameangalia.
Wameangalia. Oh.
Sasa ilikuwa ni yeye na alikaa mwezi amini, wameangalia kumbe wameshani follow, alafu mimi sija follow back.
Siku nyingi wewe hujaona.
Yaani nimevimba miezi yote miwili.
Tajiri.
Sasa kuja kuangalia hivi nikakuta kama Fred Vunjabei amenifollow. Alafu nilikuwa siamini, nikajua labda pengine hizi akaunti za mashabiki sijui nini.
Yeah.
Nikaiclick, nikaangalia vizuri, nikakuta kweli jina lake pale vizuri, nikaiacha, nika screenshot kwanza, nikatulia nayo, nikaangalia, nikajua ni yeye kweli. Kama siku ya pili ya tatu yake nikawa mimi nimemDM kwamba bwana nashukuru sana kwa kunifollow, mimi nilikuwa sijaona.
Kaanza kujieleza.
Akasema unafanya vizuri sana, endelea hivyo hivyo. Nikamwambia basi karibu hata kwenye show zetu huwa tunafanyaga pale na nili, nikamuelekeza PSSF.
SSF, okay.
Basi akasema sawa nakuja. Sasa hapo ndo nimesahau ikawaje, namba nilipata vipi, ila akasema atakuja. Sasa alipokuja nikabidi nionane naye, alafu bahati nzuri nilifanya show nzuri, nikaonana naye. Okay, alisema atakuja nimwekee city.
City.
Kwa akanipa, akanitumia namba akasema yani muda ukifika utaniambia. Ilikuwa kama Jumatano sijui. Kwa Ijumaa nikamcheki, nikamwambia bwana show ni leo.
Ah, na show ni Ijumaa ya.
Nikampigia kupokea, nikamcheki tena DM. Najua mpaka sasa hivi mimi simu yangu kubwa ambayo naongea naye ni DM, simu kupokea ni mgumu sana.
Yeah, simu ni nyingi. Yeah.
Kwa hiyo baada hapo yeye ndo akawa amenipigia sasa. Ndo akaja kwenye show, alafu mimi ndo nikasave namba yake hapo.
Okay.
Kwa hiyo nahisi ilianzia hapo. Kwa baada ya hapo kila mwisho wa mwezi nikawa najaribu kumkumbusha. Kwa hiyo kuna namna akawa ananipa na hela, nikawa naona kumbe kama napata na hela hivi, nikawa najisogeza sasa, nikaacha kuwa mbali kama mwanzo.
Kaanza kusogea karibu sasa.
Nikawa nasogea karibu hivyo. Kwa naamini nanili yetu ilianzia hapo ya mpaka sasa hivi. Kuna muda akiwa labda anatoka anaenda sehemu anaweza akaniambia, au kila show akiwa anakuja ananiambia bwana nakuja kwenye show hivyo. Kwa ukaribu ukaanzia hapo.
Ukaanzia hapo mpaka sasa hivi.
Aweze kwenda sehemu tukakutana, akanichukulia kama ni mtu mgeni, ananichukulia kama kijana wake.
Wow, that's amazing.
Yeah, ingawa nanili ni nyingi sana, nasema sana kwamba namsifia sana Vunjabei sasa hivi.
Like, utasema kwa nini? Umekuwa chawa sasa, sio comedian.
Wakati mwanzo nilikuwa namsifia Venance, watu walikuwa hata walalamiki chochote.
Venus, umemsifia mtu mwenye hela anakupa hela unakasirika.
Ananipa hela wanalalamika. Binadamu sisi tuna roho mbaya sana.
Wivu. Wivu ni mwingi sana.
Mimi naamini hata Vunjabei ingekuwa namsifia, kwanza simsifii, naongea matukio ambayo tunakuwa, yani naongea, unajua mimi nasimulia vitu hivi hivi ambavyo tunakuwa navyo. Kwa hiyo kuna muda nasimulia vitu ambavyo utakuta tumeenda naye sehemu, kwa ile hali ya pale inapokuwa ni tofauti na maisha ambayo nimezoea mimi.
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo ile naichukua na kuja kuisimulia huko. Hiyo inakuwa mbaya. Wakati Venance pia maisha yetu yale yale nilikuwa nachukua na simulia huko hata nacheka hawalalamiki. Lakini kwa Vunjabei nikichukua yale matukio anasema unamsema sana Vunjabei sasa hivi unatumia muda mchache kuchekesha.
Okay.
Wakati wanacheka kwa muda wote ambao issue ni ile tu hela ile.
Wanafurahi. Yeah. Okay.
Hata nikutana na nili ananiambia pia.
Nani?
Yeye mwenyewe au Frank Knows. Wanajua, wananiambia bwana, wewe unapata hela vile wenzio watakuwa wanachukia sana.
Yeah, lazima wachukie of course. Pesa mbaya.
Naambia wanachukia, wengine najua, wengine hata sijui. Naambia bwana, lakini ni maisha. Kwao wanajua maisha wameshapitia. Unajua wale walikuwa hawana hela pia kabisa.
Yeah.
Mawinga Kariakoo kwao walikuwa wanaelewa haya maisha tunayopitia sisi. Mfano nikiwa pili mwenyewe ananiambia mimi ni wewe kuwa kama ninyi hivi. Unaona hivi, yeye alikuwa msanii kipindi naanza kutoka toka pale.
Yeah.
Yaani kulikuwa na vitu vingi unapitia, yani hauna hela, unaogopa watu, utatembea kwa mguu.
Yeah.
Alikuwa si anakaa anajua, kwa ananiambia maisha kwamba yeye mwenyewe amekuwa msanii hivyo, ingawa watu wanasema, lakini Niki si ndo ananipaga maarifa mimi.
Yeah.
Na nakwambia kwenye haya maisha hakuna mtu ambaye amefanikiwa bila kusaidiwa na mtu.
Okay.
Tajiri yoyote ambaye unamfahamu alimsaidia.
Kuna mtu aliyeweka mkono.
Kwa hiyo anambia wewe piga tu kazi, achana nao.
Okay.
Mimi sinaishi na watu wenye akili sana. Ni wachache.
Kuna ushaanza kuwa na akili sasa hivi.
Mimi rafiki zangu wana akili, wana hela.
Okay.
Wengi.
Wengi umemtoa Venus hapo na
Wengi. Sasa kina Venance hao, yani yeye Venance ndo rafiki yangu mimi.
Nakubali bwana Kipotoshi, lakini
Mimi naamini hata nanili hata Vunjabei sidhani kama anasema mimi ni rafiki yake. Mimi ndo rafiki yangu yeye.
wanasema rafiki yake.
Mimi sidhani kama Niki au Frank Knows akisema ataje marafiki zake anaweza kanijumuisha na mimi.
Wewe ni kijana wao, ila wewe
Ila mimi wakiniambia taja marafiki zako wa karibu,
unaanza na friend.
naanza na Fred, hata kama yeye hana urafiki na mimi namweka hapo. Wewe ni mwanangu, nitakutaja mwishoni sana huko.
Haki ya Mungu bwana. Anyways, lakini pia natamani nijue, unajua wewe ni mtu ambaye unafanya vizuri kwenye comedy tayari, umeshapokelewa tayari, yani una kijiji chako, una uwezo wa kufanya online content nyingi tu. Unaweza ukaingia TikTok ukawa unafanya vitu vyako na vikaenda, kwa sababu tayari una jina na una watu wengi sana ambao wako upande wako. Lakini ni kwa nini haufanyi vitu kama hivyo vingi, yani hatukuoni sana huko, au ni kama umeamua kujiposition kwenye stand up comedy kama stand up comedy?
Hamna, ni kitu ambacho watu wengi wananishauri sana. Hata mimi mwenyewe napambana nacho hicho. Yaani sema sijapata hicho kitu sasa. Yaani kila nikijaribu kupiga, mimi naamini ni muda tu, sijui bado hujafika sijui, lakini pia nina uvivu fulani hivi ambao natakiwa nipate mtu ambaye nashinda naye muda wote anapiga hivyo vitu, kwa sababu hata Eliud ambaye nakaa naye pia muda mwingi naye ni mvivu.
Engo ya kupitia. Yeah. Nafanya.
Ya sio kuigiza kama ambavyo nafanya wengine. Yeye anamsema huyo Farida wake tu na maisha yanaenda. Kwa hiyo naamini mwaka huu itabidi nipambane sana, kwa sababu nimesemwa na watu wengi.
Yeah.
Na hata hapo na SMS alinitumia na nili Vunjabei, huwezi amini. Ananiambia tafuta kitu kingine special au ingia kwenye kuigiza.
Okay.
Muda sio mingi amenitumia hiyo SMS.
Wow. Okay, sasa inabidi umsikilize tajiri. Unajua tajiri akisema anaweka hela.
Kweli. Kwa ni kitu ambacho hata watu wa karibu wanaona. Content. Unajua kuna watu wengine inakuwa inaumiza zaidi, mtu anakucheki, anamwambia naomba namba ya mtu fulani, anampa dili wakati wewe mwenyewe unafanya hizo shughuli.
Okay.
Kwa sababu anajua hauna hicho kitu ambacho kinaweza kikapushi biashara yake.
Hauna influence kwenye social media labda.
Yes. Kwa hiyo ni kitu ambacho nitakifanyia kazi.
Okay. Sasa natamani niambie pia umeionaje industry ya stand up comedy kwa mwaka 2023 mpaka unaisha? Umeiona ikikua, umeiona ikishuka, umeona stand up comedians wakifanya maamuzi sahihi ama wakikosea, yani kwa upande wako ulionaje game?
Mimi naona inakuwa kwa sababu ni nahisi ni tasnia pekee ambayo inaweza ikafanya watu kaingia kwa kiingilio cha 50,000, 30,000, 15,000, 10,000.
Kabisa.
Yes, lakini pia au tukafanya hata siku moja, Cheka Tu akafanya siku moja, watu baki siku moja na bado mkajaza.
Na wote mkajaza, yeah.
Lakini unaona kama vile Koya anaita wachekeshaji wa nje wanakuja, ni kitu kizuri ambacho hata wao kule Kenya wanaona sasa wa Tanzania wanainuka. Unaona yani watu mbalimbali kwamba walikuwa hawaamini wanaenda. Ukiangalia show zetu au za Cheka Tu, kuna watu wanaenda ambao unajua hawa baadaye hii ngome inaweza kainuka ikawa kubwa sana, kwa sababu hii ni kacha mpya kama ambavyo tunasema kila siku. Kwa watu wengine bado hawaamini, yani kuna mtu haamini kwamba bado yani mimi nilipe hela kwa ajili ya kwenda kucheka, anaona kitu kigeni, lakini inakuwa unaona wachekeshaji maisha yanabadilika mbalimbali.
Yeah.
Ya tunaenda hivyo. Kama mimi sasa hivi na meneja anaitwa Mtengile, ya ni meneja yangu, tuko na gari, pesa ipo, unakula chochote, tofauti na mwaka 2020 huko nyuma tunabanana kwenye gari la Kisoli.
Anakutembeza.
Sasa hivi unaweza kwenda kufanya chochote hata bila backup ya mtu yoyote, kwa sababu unaona uko vizuri.
Okay.
Lakini pia matokeo mengine ni ukienda nje ya mji au hata hapa Dar ukiwa unazunguka watu KIPOTOSHI.
Unaona reaction ya watu. Yeah. Tawa tupige picha.
Unaona kabisa maisha yamebadilika, wanawake wanakupigia simu mbalimbali, wanakusalimia na wewe unawajibu, unawaambia bwana kazi iendelee.
Wanakusalimia. Lakini bado si baya. Katika kitu ambacho mlikuwa mnakilalamikiaga ni kwamba nyinyi comedian mkiwa mnampenda mtu ukimwambia anachukulia as a joke. Hivi bado hiyo ipo au sasa hivi nao wakija unawachukulia as a joke?
Bado ipo. Kana tena ndo tunachekesha.
Ndio mnazidi kuchekesha zaidi.
Kwa hiyo haina shida, tunakomaa hivyo hivyo. Unachokipata hicho hicho nakitumia vizuri. Hivi kwa mfano akija Venus kutongoza.
Haki ya Mungu wala. Mtacheka sana. Siwezi kuchukulia.
Tumekamilika kila idara yani.
Okay.
Ya, ni nanili tu.
Lakini pia wanasema kwamba makomedian mnaongoza kwa kuchanganya wanawake wengi, kwa sababu huyu unaweza ukawa uko naye anafikiri huyu kumuita baby unamtania, na huyu anafikiri kumuita huyu baby unamtania, kumbe wote uko nao kwenye mahusiano.
Hapana bana, wanaichafua tu tasnia yetu. Sisi ni watu ambao tunatulia sana kwenye mahusiano. Ya, hatuna hayo mambo. Labda itokee tu kwamba labda unajaribu tu kutafuta sehemu ya kutulia, lakini
Unajaribu nini? Nyinyi utani unafanya mnakuwa na wanawake wengi kwa sababu wote wanahisi mnatania.
hamna. Wewe kuna mchekeshaji amewahi kutongoza?
Sasa mimi nitajua kama alikuwa ananitongoza nyie comedians, ukimtongoza mtu akakataa unaambia alikuwa anakutania tu, ilikuwa joke.
Hamna. Kwa mfano mimi nakomaa kweli kweli. Nakuwa tofauti kabisa na
Hivi KIPOTOSHI ukiwa tofauti unakuwaje? Wewe ni mtu wa utani sana.
Ila tunaambulia kitu, tunapata vitu kidogo kidogo hivyo hivyo, wataelewa tu.
Okay. Sasa natamani niambie, kuna show ambayo ulishawahi kuifanya, pesa uliopata stejini ilikuwa ni nyingi kuliko hata mshahara wako wa ile show ya mwisho?
Yeah. Show ambayo
Uliifanya, pesa ulizotunzwa jukwaani zilikuwa ni nyingi kuliko mshahara ambao ulikuwa unaupata pale.
nimewahi kufanya hizo show tena zaidi ya tatu sijui, napataga pesa nyingi kuliko ambayo nachukua pale watu baki.
Okay. Okay. Mwisho. Okay.
Yeah, nakumbuka kuna moja anniversary ambayo tulikuwa tunatimiza miaka 2 watu baki. Nilipata pesa ambayo ni zaidi ya, na hii sio ndio show ya kwanza kupata pesa nyingi kuliko.
Mshahara. Pesa nyingi. Ah, ulitunzwaga hadi dola.
Nilitunzwa kwanza $100,
I remember that.
alafu watu wakaja kunitunza, alafu Vunjabei akaja mpaka jukwani nikalala mpaka chini.
Ukapiga hadi magoti chini. Yeah, I remember that.
Kwa ile show ya ile show nakumbuka kesho yake nikaa naenda Kyela. Yaani huwezi amini nilienda Kyela, sijachukua mshahara wapi? Watu baki nikajua watanitumia tu sasa si pesa ipo.
Ukaja kukuta na hela. Nakubali bwana.
Kwa hiyo ile hela nilipata nyingi yani, nikaenda home, nikaenda nao Kyela.
Okay. Ni mtu ambaye ukifanya show zako za stand up comedy, kwa sababu mara nyingi nimekuwa nikiziona, nikiziangalia mimi pia. Kusema kweli ni mmoja kati ya wale comedian ambao it's very rare upande jukwaani eti watu wasicheke. Yaani mara nyingi ukifanya performance watu wanacheka. So ni siri gani unayoitumia kwenye kuandika jokes zako zinazofanya lazima tu watu wacheke? Yaani kufanya iwe flat sio kitu rahisi kutokea kwa KIPOTOSHI.
Stand up comedy unajua ni maisha ambayo tunaishi. Sasa mimi najaribu kudili sana na vitu vyepesi vyepesi ambavyo vinachekesha.
Okay.
Kwa hiyo napambania, yani mimi situmii nguvu, yani vitu ambavyo hivyo labda ukijiua, ukimsema mtu mzee wako, yani unajua watu hawatakagi vitu vigumu sana. Mimi naamini serious, ndio maana mimi nadili na vitu vyepesi hivyo, nikizungumza hivyo kwamba sijui labda nikimtania mzee kwamba kuna siku nisajili laini kana najaribu kumtongoza mzee wangu, yani ni kitu ambacho watu wewe
Hawataki vitu serious sana. Okay. You still remember that joke? Sema inabidi uambie ndugu zako hata kidogo, sababu of course mimi nilikuwa kwenye show nikasikia, lakini it was very funny. So parusi.
kwa hivyo nikijiua mwenyewe hivyo kwamba labda mimi napitaga Sinza nanunua dada, kwa kuna mtu anacheka, ni vitu yeye mwenyewe anavifanya lakini anashindwa kuongea.
Na no dada 3,000.
Kwa hiyo mimi najaribu kunanili vitu hivyo.
Okay. Sasa hiyo joke ya kusajili laini na ukamdanganya baba, nitaomba mwishoni uambie ndugu zako ukatumiwa hela.
Ya ndo
Afu ulimtongoza baba ukamtongoza na dada. Hawatoshi. Anyways, utawaambia mwishoni, lakini mi natamani pia uniambie kwa mwaka huu sasa plan zako zimekaaje kuhakikisha kwamba unawafeed mashabiki zako hizo content za mtandaoni.
Sawa.
Yaani umejipangaje kwamba huu mwaka una deliver zaidi kwa mashabiki zako?
Okay, kitu cha kwanza ni kuja na ubunifu wa kitu kipya kwa ajili ya watu wa mtandaoni, lakini pia nitauza ile special yangu ambayo nilifanya mwakani mwezi wa 4. Wale ambao hawakuwepo kwenye show manake wataiona.
Okay.
Nitatangaza sehemu gani nitakuwa napatikana.
Okay.
Kitu kingine ni kufanya tu vizuri zaidi labda kwenye hizi nanili ya huku watu baki mambo yaweze kwenda.
Okay.
Hayo mengine tunamwachia Mungu.
Okay, nakubali. Lakini katika kitu ambacho kimekuwa very rare kupatikana ni comedians wa kike. Wako wachache. Nikipiga hesabu at least watu baki, nimekuwa nikiwaona wadada wachache wanakuja, wanafika at least sasa hivi watatu, mtoto wale wawili wa kike and like, lakini namba ni ndogo sana ya comedians wa kike. Hivi unafikiri wanakwamaga wapi ama changamoto inakuwa ni kwa industry au ni kwa watoto wa kike wenyewe?
Nahisi ni kwa watoto wa kike wenyewe.
Okay.
Ya, kwa sababu naamini sio stand up comedy tu, ni karibia kila sekta, asilimia kubwa lazima namba kubwa itakuwa ni wanaume. Hata marefari wa mpira sio kwamba nakatazwa wanawake, lakini wako wachache sana.
Okay.
Kwenye kuchekesha unaona wanakuwa wachache.
Okay.
Madereva sijui wa magari ya mikoani wanawake ni yani kila sekta wako wachache. Naamini ni ujasiri, tunajua sisi tunajilipua sana.
Sana tunajimaliza. Mtoto akiwa kupanda stejini afu watu wasicheke, unaona kama umejizalilisha.
Najua sisi ni roho ngumu tofauti kidogo na ninyi. Kwa hiyo wapo wanakuja, lakini tatizo kubwa naamini ni huko upande wa wanawake wenyewe tu.
Okay. Makomedian wa stand up comedy hamna drama sana mitandaoni kama wengine wa online. Unafikiri ni kwa nini hawa wengine inabidi kuwe na drama nyingi ndio kazi zao ziende?
Unafikiri?
Ni kwa nini unafikiri hao wengine lazima kuwe na drama nyingi sana ili waendelee kuwepo na kusikika? Ila nyie hamtumii nguvu kihivyo, mnatumia nguvu stejini tu, sio kugombana na watu wala kutukana na watu.
Hapo kuna kitu alikuwa anaongea Deo, alikuwa anasema hata sisi yani wachekeshaji wa stand up sio wasanii.
Okay.
Yaani sisi sijui tuweke kwenye kundi gani, kwa sababu sisi yani hatuna hayo mambo mengine, kwa sababu unajua mtu kwa mfano msanii anafanya sijui kiki ili ngoma yake iende.
Yeah, mna ngoma ya kupeleka.
Sisi hayo mambo hatuna. Sisi ni kama masumbwi, kwa sababu matokeo yake huwezi ukawa na nili ukawa sijui mwana masumbwi ukafanya kiki eti kwa ajili ya nanili sijui ya nini pambano lako.
Yeah, event.
Unajua sisi na watu wa masumbwi na watu wa riadha ndio watu pekee ambao tunapata majibu pale pale.
Mwishoni, ya, au pale pale.
Sio yani ukienda kufanya kazi yako matokeo yake unapata hapo hapo ya unaona kabisa umechekesha hapa, watu hawajacheka, unajua kabisa hapa sijachekesha.
Hapo hapo.
Kwenye riadha vile vile unaonekana kabisa mtu wa kwanza ni huyu, ulikuwa wangapi? Ngumi kama umepigwa unajua hapa nimepigwa. Sio watu kama mtandaoni wao wakiposti kitu kinaenda, matokeo yatakuja baadaye huko.
Okay. Okay.
Ndio maana wanajaribu labda kufanya hivyo ili kuboost kwenye akaunti zao.
Ili viendelee kuboost. Okay.
Yes.
Nakubali. Lakini nataka unitajie watu watatu ambao wamekufurahisha in your industry. Kwa sababu hii ni comedy edition, basi inabidi tuambie comedians ambao walikufurahisha sana mwaka jana 2023. Na kugombanisha na kina Venus hapa.
Okay. Mtu wa kwanza nahisi ni Eliud, MC Eliud, yes. Mwingine nani ambaye amenifurahisha? Yaani kwa ujumla sasa, si ndio? Wa stand up comedy.
Yeah. Nikikuweka na mtandaoni nitakufunga. So ni bora ufanye tu kwa stand up comedy.
Kweli hapo MC Eliud. Wengine ambao wamenifurahisha labda ni mahosti Munga na Kisoli kwa show yetu.
Okay.
Mwingine wa mwisho ni Konkala.
Okay. Konkara na sema Konkara ni muongo.
Sasa mimi napenda vile vitu, mimi sipendi vitu serious sana.
Huyo jamaa bwana katika sifa yake kwenye show zake ni muongo vibaya sana. Yaani atakudanganya wewe mwenyewe kutoka ukaamini kama unadanganya.
Hakuna binadamu ambaye hajawahi kuongea uongo kwenye hii dunia,
Hata kama lakini uongo wa Konkara unajua umezidi.
lakini hauna dhambi.
Konkara ni muongo. Anaweza kudanganya kwamba haki ya Mungu. Anyways, bwana Kipotoshi, mimi natamani wafanyie jokes. Kwanza ya kwanza mimi ambayo nime request ni ile uliosajili line ukawatongoza baba na dada yako nani.
Ewa. Hiyo ndio changamoto ambayo
Na ile huwezi ukaisahau.
tunasema, hii ndio changamoto ambayo tunakutana nayo sisi, yani kila sehemu ukienda lazima utoe kionjo kidogo.
Yeah, lazima uchekeshe watu.
Wakati huo tunasemaga labda angekuja hapa Mfaume au Hasani Mwakinyo, ungeweza mwambie akupe kionjo kidogo.
Angepiga dana dana. Sasa wachezaji uliowataja, lakini sije kama nimetaja kutoa wachezaji.
Oho. Au ni mabondia.
Ni mabondia. Yo! Yo! Yo.
Au fuatiliagi ngumi kabisa.
No, mimi sipendi kuona watu wakiumia. So wale wanapigana kabisa, wanatoana midamu. Woo! Can't stand violence.
Hawezi. Sawa bana. Sasa hiyo nilikuwa nimesema hivi kwamba niliwahi kusajili, yani nilikuwa nimeshika simu ya sister yangu siku moja, nikaa naona kama yani washikaji wanamtongoza kizembe tu anakubali, yani akazi kama maana napambana mimi kupata wanawake huko mtaani, yeye ni kidogo tu amekubali.
Uko mtaani.
Sasa ile hali ikawa inaniuma mimi kama mdogo wake.
Okay.
Kwa hiyo nikaa nimesajili line mpya, nikaa najaribu kumtongoza mimi sasa. Nikashangaa na mimi mwenyewe amenikubalia yeye, nikasema labda shida iko kwa mzee.
Amekubali.
Nikawa nimejaribu kumtongoza na mzee pia. Nikamtumia SMS, nilikuwa na SMS hivi namuona kabisa, nikamwambia baby mambo. Nikashangaa na tabasamu, ananyanyuka anatoka nje. Sasa wakati anatoka nje nikamtumia nyingine, mbona kimya? Akasema sorry nilikuwa naoga. Wakati mimi namuona kabisa anatoka nje.
Alikuwa anakula sebuleni.
Sasa wakati yuko nje ndo tukaanza kuchati sasa hapo. Nikaa namwambia sasa mimi nataka unioe kabisa. Akasema haina shida. Sawa, baada hapo akaniambia na hizi mali zangu na kuandikisha wewe zote. Hii misukuli itajua kwa kwenda. Eti sisi ndo misukuli. Wakati mimi ndo nachati naye hapo.
Misukulu.
Kwa hiyo nikamwambia sawa, tukachati tukamaliza, akarudi ana furaha kabisa pesa sebuleni. Kwa hiyo baada ya hapo ndio nikawa najaribu kuwasumbua watu wote wawili sasa. Kuna muda namwambia mzee, maybe nitumie video sasa hivi, au namwambia na nili sister na wewe nitumie video. Kwa hiyo wote tuko sebuleni hapo, unaona kila mtu anarekodi kivyake.
Kila mtu ana struggle.
Na mimi niko hapo ananirekodi na mimi, alafu video wanatuma zinakuja kwangu, najiona hapo hapo tuko wote sebuleni. Au kuna muda namsumbua mzee, namwambia maybe nitumie video nacheza, unashangaa mzee ananyanyuka anaenda chumbani. Anarudi jasho ananitumia video hata tano, anasema utachagua moja hapo ambapo umeipenda. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo.
Haki ya Mungu sema. Haki ya Mungu. Yaani Sasa hiyo joke kwa nini uliandika ya namna hiyo? Ni true story au ni uliamua kuja na kaili ya kitofauti?
Amna. Niliamua tu kuandika hivi. Alafu mimi mzee wangu hafuatiliagi hivi vitu, kwa hiyo labda wambea ndo amfikishie hizo taarifa.
Angekuwa anafuatilia.
Kwa mfano bibi yangu ndo hajui kabisa kama mimi nachekesha da. Yaani yeye anaonaga tu anapata hela, ila hajui anafanya kazi gani.
Okay. Jamani.
Ni wachache sana.
Sasa unajua tatizo la kijijini, ukimwambia mtu unafanya vituko hawezi akakuelewa. Yaani kwanza anasema ni vituko, sio comedy.
Sasa mimi nawaambia kwa Kiingereza, nafanya stand up comedy.
Comedy.
Kwa hiyo wanajua ni ajira, labda nimeajiriwa sehemu, niko ofisini, naenda asubuhi narudi jioni.
Ah, unaona jina ni kubwa. Kumbe ni mwisho wa mwezi.
Kumbe ni show tunafanya siku moja tena usiku kama wachawi.
Okay.
Hatufanyagi mchana sisi.
Okay. Anyways, mimi natamani uzungumze na mashabiki zako bwana Kipotoshi.
Ni usiku. Yes, wana mashabiki zangu, nazungumza na nyinyi sasa wana 2024. Tunaomba muendelee kusupport kazi zetu na msiache kwenda kwenye show zetu, lakini pia muendelee kutufollow kwenye page ambayo naitumia mimi Kipotoshi. Yes, hivyo tu ndio vitu ambavyo nawaomba.
Hauna maneno mengi.
Ya, wewe kama unikubali bora usije kwenye, unajua roho mbaya nyingine hii ni mashabiki wanazo tu. Mtu haunikubali unakuja kwenye page yangu. Unanifollow. Nikiposti kitu naanza kunitukana. Hiyo ni roho mbaya. Wewe kama ufuatilii, kama unipendi,
Ni tabia mbaya. Usinifollow.
mimi ndo maana mimi mtu kama simkubali vitu vyake nakaa pembeni. Nashangaa mtu yuko kwenye page yako anaanza kukusema wakati hujamwambia kufollow.
Mfollow wewe mwenyewe kwanza.
Kwa mimi naomba wale ambao tunakubaliana tu kwamba karibu sana kwenye page yangu naitwa Kipotoshi. Hivyo lakini pia msiache kwenda kwenye show zetu. Sawa. Na soon nitatangaza ni wapi kama inapatikana special yangu.
Special yako ile. Okay guys, so tulikuwa naye Kipotoshi humu ndani. Hiyo ilikuwa ni comedy edition. Of course atachagua ngoma ambayo tutamaliza nayo kwa sababu hatuwezi kumwambia achague joke ambayo tutamaliza nayo, si ndio? So atatuchagulia ngoma ambayo tutamaliza nayo show kwa siku ya leo, alafu itakuwa ni unyama mwingi sana. Ila mimi na wewe tutakutana next episode. Kama kawaida tunawaletea special editions ambazo zinakuwa na watu specific kutokea kwenye engo tofauti tofauti kwa lengo la kupata picha ya 2023, lakini kujua 2024 itakuwaje. Shada nyingi sana ziada kwa waliosimama nyuma ya kamera, Chucks Official katisha sana, lakini pia humu ndani tulikuwa na meneja wake Kipotoshi anaitwa David Mtengile. Kwenye makeup kahusika Victoria Charles, alafu kwenye sound kahusika BFF wangu Jacobo, siku hizi karudi mwenzenu katoka mikoani huko, alienda kuoa akamfungia. Alafu TX kasimama Angel pamoja na mwenetu Brian. Kipotoshi, hem chagua nyimbo tunayomaliza nayo bwana.
Yes. Sijui kama nitapatia kwa Kiingereza, ila ni ya Chris Brown ya na Davido, inaitwa Sensation.
Sensational.
Yes.
Sensational. We, tunaanza mwaka tukiwa very very sensational. Mimi na nyinyi tutaonana kesho. Bye guys.
Spotlight.